Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu, tuangalie tunavyoendelea ima kuharibika kiimani au kuimarika. Nataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa dada zetu, ambapo hali inazidi kuwa si nzuri, isipokuwa wale ambao Allah awarehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia, laana Allahu, amelaaniwa na Allah, amelaaniwa na Allah. Wallanu huwa al-ibad an rahmatillah subhanahu wa ta'ala, at-tardu wal-ibadu an rahmatillah. Ukiambiwa huyu analaana, maana yake yuko mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amelaaniwa na Allah alwasila, mwanamke anayeunga nywele za bandia. Kuna yale mawigi wanaita mawigi kakosei, wanavalisha kichwani mwao kadhani kwamba ana nywele za kihivi. Sasa hivi ni biashara ambayo mitaa mingi, sio tu mjini, mitaani, maduka ya mitaani na nini, zinauzwa nywele bandia. Muuzaji anauza kitu ambacho inaenda kukamilisha laana. Muuzaji anakuwa na sehemu yake na mnunuzi kadhalika, na aliyetoa pesa ili inunuliwe laana hii hawezi kuondoka katika laana hii. Mwanamke anayefanya kazi kafungua saluni, shughuli zake ni kuunga nywele, haondoke katika laana hii. Anaungwa zile nywele ndio akatajwa almustausila, anayekwenda ni mteja sasa, ili nywele zake ziunganishwe ziwe ndefu tofauti na zile ambazo Allah alimuumbia. Mtu aona ni kama kashfa kuwa ni mtu mweusi, nywele fupi za kipilipili, anataka aonekane na nywele kama za mzungu, kama za Muarabu, kama za Mhindi, anaenda kuunganishwa nywele zake. Mtume anasema anayeunga kalaaniwa na anayeungwa zile nywele kalaaniwa. Walwashima, mwingine ni washima na mustaushima. Kuna vitu wanaita leo tattoo maarufu, wanajichora begani, wengine anachora hapa nge, yaani wale wanaojifanya kwamba wana mabaunsa wale kwamba ni nini, anachora vitu vya kuonesha kwamba yeye ni kivile vile, haziondoki mpaka anaingia nayo kaburini. Mchoraji na anayechorwa, hii ilikuwa ni sifa ya wanawake, na sasa hivi ndio imeingia huko mpaka upande wa wanaume. Sheitani tu anavuta tu watu na watu wanaingia. Wanamiswa walmutanamiswa, wanaondoa hizi nyusi hizi, nazing'oa nzuri kweli hizi ambazo Allah katuumbia nzuri sana, lakini anaondoa hizi mwanamke, ananyoa, anazikwangua, afu anapaka wanja. Alafu kuna alfalija na almutafallija. Katika riwaya nyingine wanatengeneza mwanya. Allah amemuumba mwanamke hana mwanya, na akiangalia wenzie anaona wamependeza kwa mwanya, anaenda kuchonga kuchongesha ule naye awe nao. Almughayirati li khalqillah, wanabadilisha maumbile aliyowaumbia Allah, ambayo ni maumbile Allah amechagua katika hawa wanawake. Kuna ambao wanatakiwa wawe hivi, yeye akaenda kubadilisha. Hili aliapa Ibilisi baada ya kulaaniwa, akaapa miongoni mwa aliyotaja, anamwambia Allah, Alisema wala amurannahum fala yughayyirunna bikhalqillah. Umelaani, umenilaani sawa, umenihukumu hivyo sawa, lakini hao watakaozaliwa na huyu, miongoni mwa mambo nitakayoyafanya mimi kwao.